Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Sheikh Ramia, shehe wa kata ya Mbweni, mashehe wenzangu wengine na wanazuoni mliopo, maulamaa kama wapo. Mimi ni ndugu yenu katika imani, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Kawe. Nimefurahi sana kujumuika pamoja nanyi leo na kuona jinsi ambavyo hafla imependeza, na nimefika kwa kuchelewa kidogo, lakini nimekuwa na furaha sana kuwa pamoja nanyi, na nitaendelea kuwa pamoja nanyi tena na tena, ili tumwabudu Mwenyezi Mungu pamoja, tufurahi pamoja, tujenge nchi kwa pamoja. Jambo moja ambalo limenifurahisha sana kwenye mawaidha ya shehe wangu hapa ni namna alivyoelezea morals, tabia ambazo sisi kama waja wa Mwenyezi Mungu tunatakiwa kuwa nazo, kuangalia zile thamani za kiroho zilizojificha kuliko zile thamani za kimwili zinazoonekana. Kwa hiyo nakushukuru sana shehe wangu, na Shehe Ramia amesema kwamba siku moja Shehe Rashid ajiunge pamoja na sisi. Niko pamoja na wewe shehe wangu, niko pamoja na wewe. Mimi napenda sana Waislamu na Uislamu kwa ujumla, kwa sababu shehe wangu ameniambia ni dakika za kusalimia. Mimi nililelewa msikitini wakati nikiwa na miaka 9, nimemaliza shule, ikatokea jambo, nimeishi msikitini na nimelelewa na Waislamu, nimesomeshwa na Waislamu form 1, form 2, form 3, form 4 yote naishi msikitini pale Mwanza, panaitwa Nyakato Sokoni, msikiti wa Mzee Tinde. Kwa hiyo mimi Waislamu kwangu ni ndugu, na nikapewa hili jina Rashid, ni jina la kwangu, sio jina la kisiasa. Na ukiangalia ID yangu kwenye simu utaona jina langu Rashid ni jina la kwangu. Kwa ndugu zangu, pamoja na kwamba sijumuiki pamoja na nyie, lakini niko pamoja na nyie, na nitakuwa kila mahali ambapo shughuli ya kiroho upande wenu inafanyika. Nawashukuru sana ndugu zangu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asanteni sana.